Kama mko tayari, tuanze maswali sasa hivi. Tuko tayari eh? Haya, tutajua mumesoma, mumenifuata au mumemfuata nani? Mutamfuata BABUALI au mtamfuata nani? Haya, mtajua sasa hivi basi. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Haya, tuanze na maswali eh? Haya. Leo zawadi zitakwenda mpaka stafu leo. Huyu mfadhili wetu asema lazima awafute vumbi stafu wetu hapa. Awafanyeje? Haya, swali ya kwanza nianze. Haya. Is willingly to stake your entire life to accomplish your dream. Ina maana gani? Burning desire asema ni maisha yako yote wewe ujitolee katika kutaka lile jambo hili lile. Haya, nani atatupa ile maana yake hasa? Haya, tayari ndo karibu. Ndo simame, ndo simame. Haya. Haya, bismillah wa kwanza huyu, akianza huyu mlango basi. Bismillahir rahmanir rahim.
Nimeelewa.
Umeelewa ha.
Bismillah. Is willing to sacrifice yourself so that you achieve your goals.
Ehe. Hebu rudia tena, sema jina lako mwanzo.
Jina langu linaitwa Umi Salmin.
Okay. What is a burning desire?
Burning desire is keeping a goal so that you achieve, even though it'll take time. So ni hata kama itakuwa kuna tabu zozote itakuwa umepata, lakini umeka goal utakufanya kicho kitu kitafanyika kwa jina la Mwenyezi Mungu inshallah.
Takbir. Haya, anza kuleta nani sasa? Haya, wape. Haya, bismillah, anza tayari huyo.
Shukran.
Haya, twende sasa, twende ya pili sasa. Bismillah, ashaanza huyo leo. Haya. Haya, what was the burning desire of Tariq bin Ziyad? Huyu Tariq bin Ziyad, burning desire yake ilikuwa ni kitu gani? Tumemtaja hapa. Haya, ikiwa hakuna mtu aitukua tena bahasha huyu. Ikiwa hakuna mtu wa kuzungumza, hakuna mtu wa kujibu, yule atajibu tena. Haya. Haya, bismillah, ndo haraka haraka basi. What was the burning desire of Tariq bin Ziyad? Ilikuwa burning desire yake ni nini? Tusema jina lako mwanzo.
Jina langu ni Warda Salmin, na burning desire ya Tariq bin Ziyad.
Tariq bin Ziyad. Weka juu, weka.
Tariq bin Ziyad ilikuwa ni hakuvunjika moyo, na alikuwa ni mtu ambaye aliweka imani kwamba kitu fulani naweza nikakitimiza, na akakiekelea malengo hata kama alikuwa ikawa kuna kizuizi, lakini hivyo hivyo akajaribu na akafaulu.
Takbir. Mashallah, mashallah, mfumo endelea kabisa. Naja nao huyu, nairudi nayo mimi. Haya, bismillah, haya takbir, haya. Uzuri kabisa. Haya. Kumbe watu walikuwa hapa. Mimi nilikuwa naona wengine hawako, lakini kumbe watu wote walikuwa wako, eh? Haya. Don't follow the steps of shaitan. What step shaitan anakupa wewe mpaka wewe ukapotea? Shetani ana step gani, ana mikakati gani shetani anakupa mpaka wewe ukapotea? Haya. Haya, tueleze step za shetani ni gani, sisi tusimfuate shetani. Ana mikakati gani ya kutupoteza? Haya, shika hii. Asema jina mwanzo.
Kwa majina naitwa Luvuno. Haya. Hebu.
Shetani ana step gani akitaka tupoteza atumia sisi, atutumilia?
Shetani hutupoteza sisi binadamu kwa Kwa kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Kwa mfano tumefika wakati wa swala. Umefika wakati wa swala, adhana imeadhiniwa, lakini umkaa pale wasema nataka kwenda zangu kuswali. Kama utakwenda kuswali pia bado waanza kukaa pale, shetani wakushawishi ndani, yani
Akushawishi ndani.
we bado endelea pale kukaa. Wakaa pale mwenzako aje akwambie. Kwa mfano ameniambia huyu twende tukaswali, mimi namwambia ngoja mwanzo kidogo watu wa mosque wamalize kuswali, nitaenda nikaswali. Bado mimi naendelea kukaa pale tu paka nikitoka pale saa 10 imeshafika, swala nyingine hiyo ya saa 7 sijaswali, ya saa 10 sijaswali, ya saa 12 sijaswali, pia ya saa 2 sitoswali kwa sababu shetani amenishawishi kabisa, yani amenishawishi paka kuitwaje kule.
Thank you very much. Jazakallah khair, jazak. Umejibu vizuri sana tena. Haya, huyu ametaja kitu kikubwa sana. Ah, ndo. Haya, ndoke. Haya. Haya. Huyu ajua, nafikiri alipata mara ile, safari hana haja nayo huyu. Haya, kitu kikubwa amezungumza, shetani mahali pake pakubwa ni katika swala. Vile amezungumza, mwadhini unaadhini, unasema nitakwenda, azungumza na wewe, awispa kwako, time bado, we ngoja, inaingia mpaka kipindi cha pili, wewe unakosa swala mbili, unazikosa. Na hizo ni dhambi kubwa sana. Ukianza kukosa swala zako, wewe umepotea, umeangamia. Kwa hivyo katika nyinyi kuondoka hapa, kitu cha kuhifadhi kikubwa huyu amezungumza ni swala. Huko mahali mtakakofika, hakikisha swala zako umezihifadhi kabisa. Haya, twende kwenye swali nyingine. When you think of B plan towards your goal, what are the chances of succeeding? Ikiwa umefikiria wewe uko na plan B ukawacha ile plan A uliokuwa nayo, ile chances ya kufaulu iko kivipi? Nani atanijibu hapo? Haya, leo hujaja. Ehe, nataka wale wageni mwanzo, bahasha sirudi hizi. Haya, sema jina lako mwanzo.
Kwa jina naitwa Nzazi. Rejelea tena.
Ha? Haya, wewe katika kufuata jambo lako, lakini uko na plan B. Plan A ile ulikuwa nayo kutoka mwanzo, ukasema acha nifikirie na hii. Tamaa ya wewe kufaulu inasimama kivipi?
Ni kusimama.
Are you going to succeed wewe kwa kuwa umetagua na plan B, au ni vizuri ukiwa na akiba ya plan B, au ushike ile ile moja?
Ushike ile moja.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Usielekee elekea kule kwenye kamera. Kwa sababu ya nini?
Ushike ile moja kwa sababu zile mbili hazitakusaidia.
Plan B. Ukiwa na plani nyingine haitakusaidia. Kwa nini?
Ni utie moyo kwa ile moja
Toa sauti basi.
na ujiamini.
Thank you very much. Haya, amesema tia moyo kwa ile ile moja, uwe na imani kwa ile ile ambalo walifuatilia. Ni daktari, ni daktari tu, huna fikira nyingine. Ukiona jambo likuwa gumu kidogo, babacha bashika hili, hutaendelea katika maisha yako. Kwa hivyo yuko sawa na leta tumpatie. Chukua na wewe takbir. Haya, sasa wewe katika kufuata jambo lako uko very positive, uko positive, wewe una imani utalipata.
Halafu una tamaa lakini huna feeling ile uchachamavu ndani kama lile jambo wewe litakuwa. Huna feeling lakini you are positive, eh? You are wawishi wewe waona kwa walitaka lile jambo, lakini huna feeling ambavyo ndio uchachamavu wa ndani ambavyo ndio subconscious mind inachukua. Litakuwaje jambo lako, litakuwa kwa njia gani? Haya, kama hakuna nimwite tena. Nasema wewe uko positive katika jambo lako, uko na hope katika jambo lako utalipata, lakini ile feeling wewe, tamaa ya uhakika ndani kwa hili jambo ninalo, hilo huna. Itakuwaje katika lile jambo lako wewe utalitekeleza au itakuwa vipi? Haya, ndio jaribu.
Jina langu naitwa Mwanashi. Kama una nia ya kitu,
Pia toa sauti kidogo eh.
kama una nia ya kuwa na jambo lakini una hisia, lakini unafikiria utakuwa nacho, lakini una ile yani kama tamani ya kuwa hicho kitu na uhakika nitakuwa nacho. Usiwe na kuwa nitakuwa nacho, ni lazima uone ile uhakika kwamba lazima nitakuwa, uone ile nia na tamani kile kitu, lazima nitapata hicho kitu. Sio lazima kwamba nitakuwa, lazima uwekelee akili ya kuwa ni lazima nipate hicho kitu, natamani hicho kitu.
Takbir! Mashallah, mashallah, hazirudi hizi, hazirudi, hazina tamaa kurudi. Okay. Haya, ili nilikuwa nilisomeshe, nasema when things go wrong don't go with them. Ina maana gani? Haya, nimpe nafasi ndo na wewe. Haya, taka wageni. Haya, rudia mwanzo hilo hiyo proverb alafu uifasiri. Haya, sema jina lako mwanzo.
Mwanamisi Jamanda.
Toa sauti basi, toa sauti manake hii sauti ndio yafika kwenye ile bahasha ile.
Mwanamisi Jamanda.
Naitwa nani?
Mwanamisi Jamanda.
Sauti. Mwanamizi. Toa sauti basi, bahasha uende nayo hiyo. Ehe.
Yamaanisha kama kitu chaenda vibaya usiende nacho.
Ehe. Ehe, kivipi?
Yaani kwa mfano roho yakwambia usiende kuswali, yaani usishike ile nia kwamba usiende kuswali, usimame uende zako ukaswali.
Alafu ukafanyaje? Alafu toa hiyo mfano mzuri, usiogope. Ehe, huo mfano mzuri toa. Sasa hivi ondoke na bahasha na wewe.
Kama kitu chaenda vibaya na kinywa mbovu wataka, usishikane nacho, achane nacho.
Haya, alafu nitaja kuswali, kusema nini manake?
Nimesema yani kama waji yani wataka uende ukaswali na roho kwambia usiende kuswali, ushikane nayo uende zako ukaswali.
Haya, ametaja mambo tena ya swala huyu tena, mambo makubwa. Ngoja subiri hapo. When things go wrong, tuseme ni pamoja. When things go wrong, don't go with them. Semeni wenyewe pamoja. Sasa huyu anasema akili pengine nikwambia wewe usiswali, usiende msikitini au usifanye jambo zuri, halafu ile akili wewe wafuata kule. Haya, mfano mwingine ni kuwa wewe ulipata kwenye maths, pengine kwenye English ukapata maths ambayo haikuridhi wewe. Sasa kwa kuwa umeanguka, wewe ndio na ule mwanguko wewe, mi akili yangu haishiki, mi bongo langu liko kadhaa. Sasa wewe wenda na things went wrong, you are going with them. Kwa hivyo nani jina lako? Haya, yako wewe tayari. Alikuwa kwa nani awe hapa, nimpatie nani azitoe. Anti Hawa. Naona uje kaewe kiti hichi sasa, alafu niwape na wote waje atoe pia zawadi.
Namwona Auntie Mary pia yuko hapa pamoja. Haya, tuko pamoja, taka tupokezane hapa. Akisha huyu tano sita, alafu aje mwingine, alafu msiondoke leo mwenyewe huyu ametema asema atakawafuta vumbi. Hizi haziitwi zawadi, hizi zaitwa nini? Kumfuta vumbi. Huyu kijana alijihesabu kama yeye ni champion. Huyu kijana ambaye mpaka alifungwa mikono alijihesabu yeye ni champion. Alikuwa na sifa gani mbili? Haya, nikupe nafasi wewe, nikupe tikiti nani ukae na wewe. Are you sure? Alikuwa na sifa gani huyu mpaka akajihesabu yeye ni champion? Haya, sema jina lako mwanzo.
Kwa majina naitwa Mgeni. Kwa majina naitwa Mgeni.
Aitwa nani?
Mgeni Mwanyasi.
Haya, bismillah. Sifa, taja sifa mbili za huyu kijana. Alifungwa kamba, alikuwa na sifa gani za ndani ambazo hakukubali yeye ati ni mgonjwa, ati ana nini, ati ana mikono? Alikuwa na sifa gani?
Alitia nia na ile nia yake hakuiacha mpaka akaenda michezoni akaenda.
Yasema nini?
Alitia nia na ile nia yake hakuiacha.
Ehe, ya kwanza hiyo. Haya, hiyo alitia nia, that is a burning desire alikuwa nayo. Halafu ya pili mtamsaidia. Sasa atakayemsaidia huyu bahasha atagawanya hii. Haya, nani atakuja msaidia? Ndo msaidie, ndo mtamsaidia, eh? Mashaallah, kumbe watu wako tayari. Mimi naona wengine walikuwa wanalala kumbe, wako mato kumbe. Haya, sifa ya pili ilikuwa ni nini? Ampe aseme jina lake mwanzo.
Firdaus.
Firdaus, asonge hapo, songe hapo. Bismillah. Sifa ya pili ilikuwa ni nini?
Alijitia tamaa.
Ha?
Alijitia tamaa.
Haya, alijitia tamaa, burning desire alikuwa nayo, alijitia tamaa. Hiyo tamaa tutaifasiri sisi, alikuwa na feeling yeye ya kuwa yeye atashinda. Alikuwa na feeling atafanya nini? Ajihisi ndani ni mshindi. Ndivyo mwatakamue hivyo. Si visa naja kutoa hapa, ni visa vile vya fairy tales vya kuita watu wakalala. Kwa hivyo nani tawapatia kila mmoja mpe yake na yeye. Haya, mpatie. Haya, mpatie. Mashallah, mashallah. Mpatie wa pili, anipa mimi. Haya. Takbir. Haya, twenda mbele. Nasema nobody would suffer in your place. What does it mean? Hakuna mtu atakaa kwenye kiti chako atukue maumivu yako. Ina maana gani hii? Haya, mgeni wewe ndo nikupe. Ehe. Haya, tuambie.
Naitwa Sofia Yusuf.
Ehe. Sofia tuambie.
Nobody will suffer on your place, in your place.
Ehe.
Inamaanisha hakuna mtu mwenye atakubebea mzigo wako.
Tayeb, tayeb. Ehe.
Ni wewe mwenyewe. Ukitaka kufaulu, ufanye bidii kujifanya wewe mwenyewe. Basi yani goli yako atakuwa daktari, ni usome kwa bidii ndio uwe daktari. Usione mwenzako anasoma darasani ukasema yule atanipa majibu. Hakuna, huwezi faulu. Hata ukikopi mwenzako kwenye kazi yake yenye anafanya, hiyo pia haitakusaidia. Kwa hiyo ni ujifanye mwenyewe. Kama umeamua kusoma, usome mwenyewe kwa bidii ndio utafaulu.
Takbir, mashallah. Safia, haya. Mashallah. Ansa imeenda kwa msimamo sawa kabisa. Don't live like a crab, the life of a crab.
Haya, what does it mean? Usiishi maisha ya kururu. Manake ni nini hino? Tumetoa kisa hapa. Ndo kusikie. Kururu watu wote wampenda huyo. Ehe. Haya, waitwa nani jina lako?
Balina.
Maliha.
Balina.
Asema Maliha. Atuambie. Manake ehe.
Yani
Sema kwa nguvu basi tuondoke na bahasha hapa. Usifite sauti leo.
Yani usiishi ukatoka hapo ukaenda nyumbani ukashikana na marafiki mabaya ambao ukaona nenda pale pabaya na wenda na ukija hapa ndo kama ulikuwa unajua kusoma shule, sasa hivi kama hivi hujui lolote, ndo mwalimu atashangaa sasa mbona hajui lolote na alikuwa anajua kila kitu.
Mashallah, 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 tabarakallah, takbir. Mashallah, amepata vizuri kabisa. Amumsikii asema usiishi maisha ya kururu. Ukija hapa wewe unaondoka wajua kila kitu. Ukenda zako nyumbani, ukenda ukashika marafiki wabaya, ukija hapa ukiulizwa 1 plus 1 kwa wajikuna kitwa hivi, hujui tena. Kwa hivyo amejibu vizuri sana kabisa, sauti yake haikutoshi lakini mimi namsaidia. Kwa hivyo usiondoke hapa, ukirudi wewe umepata marafiki kule ukasahau kama hapa wale watu walikuhudumia wewe, ukasahau kuna mahali wewe watakafikiria, ukapata marafiki wakakupoteza, ukawa wewe huswali, ukawa wewe husikizi mtu. Ukija hapa umpata marafiki mametron wenu ambao wanawasimamia hapa, mkawa hamwasikizi. Kwa hivyo tayari huyu mashallah, huyu atakayempa nani mwingine huyu? Huyu ndio simba kama Tariq bin Ziyadi huyu. Mashallah, mashallah. Haya, kama una tabia, when you have the habit of non-forgiving, ikiwa una tabia mimi simsomehi yule mambo alionifanya mimi, hata kanambia nani mimi simsomehi, nani atakayekuwa atateseka? We haya,
Kwa majina naitwa Fatma Laki. Kwa majina naitwa Fatma Laki.
Haya Fatuma.
Mtu akikosea alafu kikataa kumsamehe, ambaye utaumia ni wewe mwenyewe.
Kitu gani chaumia kwako? Yeye ataumia kule au wewe utaumia wewe? Kitu gani, nani aumiae?
Mimi ndo nitaumia, yeye hataumia.
Kwa nini waumia wewe na ubaya mbaya ni yule?
Kwa sababu mimi ndo nitakuwa yani na mawazo mengi, yule alinikosea.
Weka hapa, weka hapa.
Kwa sababu mimi nitakuwa ndo na mawazo mengi, nasema yule simsamehe, nitakuwa mimi ndo naumia.
Takbir! Hii mumeipata kweli, naona nyote mumeinua mikono nyinyi. Mbona ashachukua? Haya, mashaallah. Asema yule hafikiri tena, ashaniudhi mimi, ashanifanya ubaya, mimi ndio silali sasa, mimi ndio sipati usingizi. Nikija skuli mwalimu asomesha, umpiga tama we, ajanifanya mimi namna hii huyu, ni haki kweli? You are not there. Masomo watu wapita, wewe unkuwa wateseka, unkaa hapa miaka miwili hukushika chochote kwa sababu hutaki kusamehe. Dunia yake yule yamwendea, dunia yako yaharibika. Ukizidi sana uko kliniki saa zote, wapawa matembe ya alsa, wapawa matembe hulali, kumbe nani? Kumbe umeshindwa kusamehe. Haya, twende swali jingine. Ikiwa wewe waishi katika maisha yako, wewe huko present, hapa huko, halafu maisha yako yako past, yafikiria mambo yaliyopita, miaka 10, miaka jana, miaka juzi, halafu ukiyavata ya past wafikiria kule kesho, wajitisha wewe, sijui vitakuwaje, sijui nitafanya nini mimi, sijui vitakuwa nini. Sasa ukaondoka kwenye present moment, kutatokeza nini? Nani ambaye hajajaribu hapa nimpe swali? Haya ndo Ha? Haya, narudia tena. Jina lako nani mwanzo?
Kamene.
Amina.
Kamene.
Kamene. Haya. Kamene, mimi nauliza hivi. Wewe hutaki kuishi muda huu, mimi niko hapa nazungumza na nyinyi. Wewe uko past, mambo yaliyokupita juzi, mwaka jana. Ukiondoka hapo, waondoka tena hapa, uko katika future huko, wafikiria mambo sijui kule ukajitisha, sijui yatakuwaje, sijui utakuwa nini katika maisha yako.
Sitafaulu.
Kwa nini ufaulu?
Kwa sababu utakuwa nafikiria
Wafikiria nini?
Yale nilipitia.
Yale uliopitia. Haya, na ambayo yatakayokuja pia wayafikiria. Haya, halafu kwenye wakati huno ukiondoka utakuwa wakosa kitu gani wewe?
Amani.
Thank you very much. Jazakallah khair. Utakosa amani. Ukikosa amani huna kazi tena we. Shetani akurusha hivi. Akikurusha hivi akuweka huko, alafu akuweka huko. Alafu akurudisha tena, acheza na wewe shetani. Kwa sababu huko kwenye wakati huno wafikiria future, wafikiria past. Takbir. Haya, yuko mtu wetu wa zawadi ndio. Haya. If there is no enemy within, the enemy outside will do you no harm. Ina maana gani hino? When there is no enemy within, the enemy outside will do you no harm. Nani atanifahamisha hii nini manake? Haya, nani anainua mkono mbele, wewe na wewe? Haya, nyinyi mshajaribu? Wewe ushasimama wewe? Kama wewe hujasimama nimpe nafasi. Akikosekana nitachukua nyinyi tena. Watajaribu. Nani jina taja? Ha? Mama Hamisi. Haya, sema iweke basi hapo tusikie. Haya. Haya, narudia tena. When there is no enemy within, the enemy outside will do you no harm. Ina maana gani?
Yaani kama hivi mfano,
Toa sauti.
kama hivi mfano waishi na wazazi wengine, wafaa waheshimu, wape heshima.
Wazazi, nasema ikiwa hakuna adui wa ndani umemwondosha. When there is no enemy within, the enemy outside will do you no harm. Adui wa nje hata kufanya kitu. Ina maana gani? Adui wa ndani ni yupi?
Ni shetani.
Ha?
Ni shetani.
Nani?
Shetani.
Shetani. Yuko wapi shetani? Wewe within, wewe yuko kwa nani? Yuko wapi shetani?
Yuko ndani ya moyo wangu.
Ha?
Yuko ndani ya moyo wangu.
Yuko ndani ya moyo wako. Huyo wa kwanza ushapata yeye. When there is no enemy within. Haya, shetani huyo wa adui wako wa ndani, eh? Haya, huyo adui wa nje hawezi kukufanya kitu. Adui wa nje ni yupi?
Ni yule ambaye wawakosana naye.
Ha?
Yule ambaye wawakosana naye.
Yule akosana naye. Okay. Haya, umepata lakini haijakuwa clear ya swali yangu, eh? Haya, swali sema hivi. Bwana mwoga leo wewe. Ha? Mbona ogopa sana? Sitaki wewe. Sasa huyo ndio enemy within ya kutisha wewe. Usitoe sauti. Unaona sasa huyo atakuja mpaka kwenye mtihani ukimcha huyo. Huyo ndio enemy within. Usiogope, sema kwa nguvu tu. Utakosea, kukosa ni kawaida. When there is no enemy within, huyo adui wa ndani ukiwa wewe umemshinda, ushajua huyo anaambia hivi, anikosesha swala. Enemy outside ni rafiki mbaya, ni jirani mbaya, yule hana madhara tena, manake sasa wewe wajisaidia. Shetani wa ndani wewe akili yako inakusaidia kwa sababu hakuna mtu anazungumza na wewe ndani. Haya, Amepata huyo, acha tumpe, mpatie naye, mpatie. Haya, karibu tumalize sasa eh. Tunasema tulitoa proverb nyingine, anasema you don't get ulcer from what you eat, you get ulcer from, nani atanijibu? Haya, huyo wa mwisho sasa. Nataka bahasha zienee kila mahali mimi. Haya, toa sauti eh.
Kwa majina ni Tabitha.
Eh?
Tafadhali naomba urudie.
Eh?
Naomba urudie.
Nirudie haya. You don't get ulcer from what you eat. You get ulcer from
Your brain.
Eh?
From your mind.
From what?
Your mind.
Hujaipata bado.
From your brain. Kwa akili yako.
Upate ulcer kwa kile ulacho, utapata kwa kitu gani?
Kwa kile ufanyacho.
Eh?
Kwa kile ufanyacho.
Kwa kile unachokula wewe, kinachokula wewe ndani. Ushafahamu eh? Waitwa nani jina lako wewe?
Tabitha.
Eh?
Tabitha.
Haya, Thabita, haya. Mfahamu lakini you don't get ulcer from what you eat, you get ulcer from what is eating you. Utakwenda daktari kila siku, wewe husomi hapa kila siku, nifanya hivi, nifanya hivi. Haya, mpatie na yeye, mpatie. Takbir. To be humble, kuwa mtu mpole, is it a strength or a weakness? To be humble, is it a weakness or is it a strength? Nani ambaye hajajaribu kabisa? Wewe hujajaribu, wewe ushapata bahasha wewe? Haya.
Kwa majina anaitwa Agnes.
Haya.
Weakness.
To be humble, is it a strength or a weakness?
Strength.
Huh?
Strength.
Strength. Kwa nini ni strength? Kwa mtu mpole. Nikusaidie mimi basi. Haya. Is it a strength? Mtu mkali, kae simama hapa. Mtu mkali, mtu mjeuri, it is a weakness. Anatumia ule ujeuri wake ili apate lile alitakalo. Lakini mtu mpole, ushafahamu, ni sifa za mitume, ni sifa ambayo ukiwa nayo akili yako imetulia, unajua wafanya nini, unajua wataka nini. Mtu mkali siku zote anatumia, it is a weakness, anaitumia ile weakness yake kwa lile jambo ambalo analitaka. Kwa hivyo amejaribu, mpatie na yeye, na yeye mpatie. Swali ya mwisho sasa eh? Swali ya mwisho sasa. Katapila tumezungumza hapa, alikuwa lazima katika nyumba yake apate ile suffering. Sasa mtaka utoe mfano mimi, kama ukikosa suffering katika maisha yako wewe ukapokewa katika jambo lako lolote, kutatokea nini? Utasimama wewe mara ya kwanza? Haya, nikupe nafasi. Haya. Ha? Nasema yule katapila alipokuwa atoka ndani ya nyumba yake, huwa lazima apate ile, kuna peni lazima isikie ndio yeye aweze kutoka ndani ya ile nyumba.
Akiaswa ile peni kama yule mama alivyoikata ile nyumba, yule akafa. Sasa toa mfano katika maisha, mfano ambao utakunyima ile pain au itanyima suffering. Hebu toa mfano tueleze.
Kwa majina yangu naitwa Saumu Yusuf. Kwa mfano umekaa pale nyumbani, halafu unadekezwa ukifanya kitu fulani, kwa mfano umefanya kitu kibaya, halafu una rafiki yako, ule rafiki yako kaenda kumwambia mamako, au mtoto wako amefanya kitu kibaya, alafu mamako asema a hajafanya kitu kibaya, hicho si kitu kibaya. Yaani mamako anakudekeza kwa ule ubaya, alafu ukija ukiwa mkubwa hautaweza kufanikiwa maisha yako kwa sababu ushazoea kudekezwa vitu vibaya vibaya.
Thank you very much. Amesema mfano mzuri sana. Takbir. Mpatie. Mimi na madini. Nikiubeki mfano wake, wewe watoka hapa, kwa sababu hapa umezoea kila kitu kufanyiwa. Ukienda nyumbani wataraji vile vile ambavyo utafanyiwa hapa, wewe nyumbani hutakifanya kitu chochote. Wewe kila kitu chako wataka ufanyiwe, chombo uoshewe, kitanda chako utandikiwe. Lakini kama uliondoka na mazoea mazuri hapa, kila kitu wafanya mwenyewe, basi kule nyumbani unakuwa hupati shida. Sasa shida itakuja, shida itakuja, kesho utakuwa na nyumba yako wewe. Sasa yule alokuwa akikufanyia kila kitu chako hayuko. Sasa wewe unapata shida sana na yule ambaye utaishi naye utapata shida, utamsumbua sana, manake wewe umefanywa mvivu. Ametumia neno moja la kudekwa, kutendekezwa. Wewe kila kitu wewe watakafanyiwa. Sasa unaogopa suffering, unaogopa pain, maisha yako yanakuja kuwa maisha mabaya sana. Swali la mwisho, halafu tuete mastafu wetu. If you have nothing to die for, you are not fit to live. Haya, maliza we, haya, malizia Amepata. Nani mwingine hajasimama? Wewe hujasimama? Ndio wewe basi. Huyo gangari mkizubaa yule angechukua zote bahasha. Yuko mato amesikia masomo yote hapa. Very good. Keep the spirit. Haya. If you have nothing to die for, you are not fit to live.
Kama kitu yani hujatia nia nacho, na kiwe kitu umetia nia nacho na watu yani kila yani umetia nia, lakini ukiambiwa wasema afadhali iwe kuliko nipate hicho kitu. Sasa ni kitu utie nia ndio, yani kwa mfano kuna nia ya kitu alafu wataka hicho kitu kiwe yani ni lazima ujitoe kwa kila hali ili uweze kuwa na hicho kitu.
Takbir. Amejibu swali, amefunga klasi yetu. Asema you have nothing to die for, you are not fit to live. Wewe huna kitu chochote, uko tu duniani hapa, huna kitu ulitiania, mimi nataka nije niwe mtu fulani hali ya baadaye, mimi nataka niwe mtu fulani, mimi nyumbani nije nisaidie kitu fulani, shule hii imenisomesha nije nisaidie kitu fulani. Hakuna kitu wewe wasema liwalo na liwe, mimi nataka niwe mtu fulani. Sasa hapa duniani utakuwa wafanya nini wewe? Utakuwa uko tu, jua latwa, usiku angia, mtana angia, wewe uko pale, hakuna kitu azma yoyote umeweka ndani ya maisha yako. Kwa hivyo hino ni swali ya mwisho. Haya, mpatie nani? Hebu zihesabu ziko ngapi sasa za staff hizi? Zaidi hapo. Sasa nataka mnisaidie sasa mameha. Nataka nani aje, kuna majina tuwataje. Wate nani, anti Hawa yuko wapi? Ende akamwite mtu tuanze kuwapa wale staff wetu wale. Haya, nimefurahi mimi.
Sijui kwa sehemu kitu gani nyinyi, mimi nikija hapo wana furaha sana, sijui sababu ya nini. Mashallah, mashallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tutaje majina eh? Tutaje majina tu hapo hizi. Hizi nazitoa mwenyewe sasa. Sasa hizi bahasha huyu mwenyewe amesisitiza sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.